Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo tuko katika siku ya Ijumaa, siku bora katika masiku ya wiki ambayo kwa maelezo ya mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fihi saa, siku ya Ijumaa ndani yake kuna saa, la yasalu abdu rabbahu shay'an, mja hamuombi Mola wake chochote, illa an atahu Allahu taala, isipokuwa Mungu anampa, in lam yasal haramun, ikiwa hajaomba jambo la haramu. Nasi tunamuomba Mwenyezi Mungu ndani ya Ijumaa atukutanishe katika saa hiyo na tumuombe na tujibu kile ambacho tunachokitaka. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, na nasaha fupi sana za kuzungumza na Waislamu. Ndugu zangu, dunia hii kila siku mimi naielezea kwamba dunia sio kitu cha kushikamana nacho sana, wala dunia sio kitu cha wewe kujiwekeza sana, kwa sababu upo duniani kama msafiri au mpita njia uliyepunzika katika kivuli cha mti. Tupo duniani hapa kama tumepunzika tu kwenye kivuli, lakini bado safari inaendelea ya kwenda kukutana na Mola wetu. Swali ambalo tunapaswa kujiuliza likae katika nafsi zetu, likae katika kinywa vyetu, likae katika nafsi zetu. Vipi tutakutana na Mola wetu? Tumeandaa nini cha kwenda kukutana na Mola wetu? Tumejiandaaje au tumebeba nini cha kwenda kukutana na Mola wetu siku ambayo wanadamu tutakwenda kulipwa kwa kile tulichokifanya katika dunia? Tunalipwa kwa sababu tulichoumbiwa kufanywa duniani ni kwa sababu ya ibada pekee, wala sio jambo jengine. Itasikitisha sana kuacha ibada na kufikiria pesa. Itasikitisha sana kuacha ibada na kufikiria madaraka. Itasikitisha sana kuacha ibada na kufikiria mali. Haya yote ni mambo ambayo Mungu ameyakusanya kwa pamoja, kisha akatuambia wamal hayatu dunia illa mataul ghurur, si chochote hizo starehe za duniani ni starehe za udanganyifu, hazina faida yoyote. Mwanadamu nakukumbusha, Muislamu nakukumbusha, tafakari maneno haya ninayokuambia leo, yaweke katika nafsi yako. Wangapi ulikuwa na ndugu zako? Hawapo sasa. Mamako hayupo sasa, babako hayupo sasa, babu yako hayupo sasa, bibi yako hayupo sasa. Marafiki zako ukiwaamua kuwaorodhesha, utaona kabisa nilikuwa na fulani, nilikuwa na fulani, nilikuwa na fulani, nilikuwa na fulani. Lakini leo unavyozungumza unaleta kumbukumbu ya kutazama picha zao na unaweza kupita katika makaburi yao. Basi jua kwamba kilichowapata hao na wewe siku yoyote kitakupata. Utakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utakwenda kuandaa majawabu. Ulifanya nini duniani? Je, kile ulichotumwa kufanya duniani wewe ulikifanya, au ulihadaika na dunia, ukahadaika na mali, ukahadaika na vyeo, ukahadaika na maslahi yako, ukamuacha yule ambaye aliyekuleta katika dunia na akakuagiza nini unatakiwa ufanye ukiwa katika dunia? Tutumie Ijumaa ya leo kukumbushana sisi ni watu. Ukiumbwa duniani kuwa ni mtu, umebeba amana, amana ambayo baadhi ya vitu ilivikataa, wahamalaha linsan, mwanadamu wewe ukaibeba. Ipi amana? Ya kuingia mkataba na Mola wako aliyekuumba kwa kumfanyia ibada. Vipi ushindwe kuswali? Vipi ushindwe kutoa sadaka? Vipi ushindwe kufunga? Swala ukiichukua ni masaa 24, tuna swali karibia mara tano. Mara tano yenyewe Ukipiga hesabu ukiwa unaswali, chukua dakika 5 za kuswali kipindi kimoja. Dakika 5 za kuswali kipindi kimoja. Fanya alfajiri umechukua dakika 5, adhuhuri umechukua dakika 5, alasiri umechukua dakika 5, magharibi umechukua dakika 5, swala ya isha umechukua dakika 5. Maana yake ndani ya masaa 24 utatoa dakika 25 za kumwabudia Mola wako. Dakika 25 ndani ya masaa 24 unashindwa kufanya ibada kwa ajili ya Mola wako? Acha kujidanganya, tenga muda kwa sababu ya Mola wako, kwa sababu kama sio sasa au ni baadaye utakwenda katika tumbo la ardhi. Tufahamu basi na tujue, tukishaenda katika tumbo la ardhi tumebeba ya kwenda nayo kaburini, hatutorudishwa tena duniani. Ndipo majuto na kulia, utaanza kulia kwa kulalamika, ewe Mola, lau ungenirudisha duniani kwa muda mchache sana, nikatoa sadaka na nikafanya ibada. Lakini Mungu anasema hakuna nafasi tena ya kurudishwa duniani. Uko hai sasa, tumia maneno haya ambayo ukifa hurudishwi tena duniani kuyafanya. Lakini unatusikia nini tunachokisema? Badilika, rudi kwa Mola wako, acha kufikiria ulifanya maasi mangapi, acha kufikiria ulizini mara ngapi, acha kufikiria ulidhulumu mara ngapi, acha kufikiria uliiba mara ngapi. Tubu ilallahi taubatan nasuha, toba kwa Mwenyezi Mungu, toba iliyo ya kweli ilete, na Mungu anapenda kuona mtu anaomba msamaha na yeye atamsamehe. Kwa nini utengeneze bifu na Mola wako? Kwa nini utengeneze chuki na Mola wako? Kwa nini utengeneze matatizo na Mola wako? Kwa sababu ya cheo? Kwa sababu ya pesa? Kwa sababu ya mali? Ewe mwanadamu wewe, acha kujidanganya. Maisha yako mafupi sana katika dunia. Kama sio miaka 60, miaka 50 utarudi chini, kisha utakwenda kwa Mola wako. Fikiri, zingatia haya tunayokwambia, jaribu kuyatia katika akilini, lakini jiweke sawa, jikurubishe kwa Mola wako, achana na maasi unayofanya, fanya dini yako. Wangapi unaowafahamu wewe katika akili yako uliokuwa nao wameshatangulia makaburini? Unajifunza nini kupitia watu waliokwenda makaburini? Unajifunza nini kupitia watu waliozikwa? Unajifunza nini marafiki zako kuondoka? Unajifunza nini mama yako kuwa kaburini? Unajifunza nini baba yako kuwa kaburini? Unajifunza nini babu yako kuwa kaburini? Chukua tahadhari, lete maonyo na fikra, pita makaburini, kayatazame yale makaburi, kisha jiulize, kwa nini wamelala hapa na mimi nipo hai? Wameiacha Dar es Salaam yenye kila aina ya starehe. Ukiswali unaswali mwenyewe, hakuulizi mtu. Ukizini unazini mwenyewe, hakuulizi mtu. Kwa nini wameiacha Dar es Salaam kisha wamekwenda katika maisha ya giza? Tani za mchanga zinakuja juu na kuwekewa ubao kati na kuwekewa na majani, kisha watu kushindanisha chepe kukumwagia na kurudi nyumbani kwako umesahaulika. Maelezo ya Mtume yanatosheleza kupata ufahamu na mazingatio aliposema, zurul qubura fa innaha tadhkiratun bil akhira, yatembeleeni makaburi, kufanya hivyo kuna kukumbusheni akhira. Mara ngapi hujatembelea makaburi, unayakwepa? Utajuaje kwamba siku unaondoka? Chukua nafasi hii, chukua mawaidha haya, chukua nasaha haya, kaa chini, yafanyie kazi, lakini tafakari katika kichwa chako, wamal hayatu dunia illa mataul ghurur, si chochote starehe za duniani isipokuwa ni starehe za udanganyifu, hazina nafasi. Umekuja duniani huna kitu, ukaja katika dunia ukatafuta vitu, na siku ya kwenda kaburini utaenda huna kitu, lakini siku ya Kiyama Mungu atakuuliza kuhusiana na vitu. Utasimamishwa katika uwanja wa siku ya Kiyama, viete lako litajibu.
Zako zitajibu, biashara zako zitajibu. Zilifanya nini kwa ajili ya Mungu? Zingatia haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.